To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtawala kama tunaoona wa CBC Competent Basic Curriculum ni mtawala ambao kwamba uliletwa bila kuhusishwa kikamilifu, kwa sababu leo twaona walikuwa benefit wakubwa ni wale publishers wa vitabu, whereby zamani unapata mtu kitabu kama cha hesabu anaweza tumia mtoto wa klasi ya nyuma. Sasa hii mtoto textbook ndio anaoandika pale pale. Sasa hiyo tayari ni gharama. So wanaotengeza vitabu wao ndo wanafaidi pakubwa, na leo utapata vitabu ni 800, 700, 900, unaona. Na mfumo kama hunu ni wa masomo mingi na capacity ya mtoto ni ndogo sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni basic katika maisha ya yule mtoto atakuja vijua akiwa ni mkubwa. Na leo utaona kwamba kama upande wa kwetu huku tuna blue economy, ambapo kawaida utaona kwamba hii blue economy haifundishwi kwenye curriculum. Unaona, haifundishwi kabisa. Na unaona sisi tuambiwa tupande miti na upande wa kwetu hakuna mashamba ya kulima na kupanda miti, kwa sababu sisi tuko na bahari. Lakini la kushangaza katika CBC watoto wetu kufundishwa upande wa bahari hakuna. Unaona ni upandaji wa miti, na sisi huko hatuna mashamba ya kahawa wala mashamba yetu ya bahari ndo tulionayo. Lakini hii curriculum upande wa cost pia haiko sawa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba inaumiza upande wetu. Kwa hivyo tuwaomba wale washikadau wa haya majopo walioletwa waiondoe, kwa sababu zamani ukiangalia pia subject ni tano, English, Maths, Kiswahili and IRE. Lakini sasa unakuta sasa hii masomo ni 12. Unaona masomo 12.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.